Jambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kwenye hii video nataka nikuoneshe vile waziri wake William Samoei Ruto ambaye anajulikana kama Alice Wahome alifanyiwa upande wa Mlima Kenya akijaribu kumattack former Deputy President Rigathi Gachagua huko upande wa Mlima Kenya. Mtazamaji wangu, unafahamu kwamba Rigathi Gachagua juzi alikuwa amezungumza na kusema kwamba Alice Wahome anateswa sana pale kwa serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu PS wake ndio anazungumza na William Samoei Ruto, alafu anakuja kumwambia vile atafanya Alice Wahome. So Rigathi Gachagua anasema kwamba Alice Wahome yeye hana sauti kabisa pale kwa William Samoei Ruto, na PS wake ambaye ni wa kutoka upande wa Rift Valley ndio anazungumza na William Samoei Ruto. In short, Rigathi Gachagua alikuwa anajaribu kusema PS wake Alice Wahome ndio ako na nguvu kuliko Alice Wahome, lakini tukaona Alice Wahome akijitokeza na kuweza kuzungumzia Rigathi Gachagua. Lakini kwanza nataka kwanza umsikize Alice Wahome vile amezungumza, mtazamaji wangu, sasa kuhusu Rigathi Gachagua akirespond kwa maneno yake Rigathi Gachagua. Ama kwanza kabisa nikuchezee vile Rigathi Gachagua alikuwa amezungumza, ndio nikuchezee hiyo video ya Alice Wahome.
Huyu mama wetu Alice Wahome anatumiwa na Kasongo vibaya, si mnajua huyu mama amehangaika. Mimi nakwambia, nikiwa pale deputy president aliwekewa PS Mkalenjin. Ruto haongei na yeye, anaongea na huyo P. Sasa alikuwa anakuja kwangu, anasikia Ruto na PS wamepanga mkutano, yeye hana habari. Sasa Alice wetu amekaa tu pale, hana kitu anafanya, hawesaidia mtu, anahangaishwa, ananyamaza tu. Na kwa sababu ni mama yetu mzee, nikamwambia vumilia tu hapo ukule mshahara kwa sababu ya watoto, si ndio? Si ndio? Alice avumilie asivumilie? Avumilie tu kwa sababu alisaidia huyu mtu, lakini mtu amehangaisha Alice. Alice hana sauti. Iko PS anaitwa Nixon Korir ndio mwenye kusema pale. Siku alikuwa ministry ya maji, Kasongo alikuwa amemwandikia mtu anaitwa Rono, ndio alikuwa anatawala huyu mama wetu. Alice Wahome, mama wa heshima, ametumika vibaya vile mimi nilitumika vibaya na vile ametumia sisi yote vibaya. Nimokora kati mokora. Athie kana ndagathie.
So mtazamaji, huyo ni Rigathi Gachagua akizungumzia Alice Wahome. Sasa nataka nikuchezee video ya Alice Wahome vile ameweza kuzungumza kuhusiana na haya maneno yake Rigathi Gachagua. Na nataka uangalie vizuri kabisa wakati Alice Wahome anazungumza, uangalie ni kina nani anazungumza na kina nani, kwa sababu nimeona watu kama Kimani, anaitwa nani huyu, kuna blogger mmoja wa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, ambaye alikuwa mtu wa karibu, Ngunjiri Wambugu. Nimeona Ngunjiri Wambugu akisema kwamba eti Alice Wahome ameweza kukusanya watu wengi hata kuliko wale ambao Rigathi Gachagua huwa anakusanya huko Mlima Kenya. Lakini nataka uangalie hao watu wake Alice Wahome ambao wamewakusanya vile wana respond akizungumza.
Wacha mtu asichokoze wengine akifikiria mimi nitaogopa. Kama kuna wale wanaogopa, mimi si mmoja wa wale wanamuogopa. Anakanyaga laini yangu, sasa ni mimi na yeye. Yes. Ate huyu mama wetu hana sauti. Hebu ngoja, ngoja, reke tuthiĩ ũrĩa mĩario ĩrathire. Huyu mama wetu hana sauti kwa serikali. Okay? Si ndio? Nyie mkafikiria ala ati nilimwambia akae tu kwa serikali, akule mshahara, asomeshe watoto. Mau ni maheni. Kama yeye ni mzee aende nyumbani peke yake, na kama anataka kuongea aongee maneno ya mimi niko na mdomo yangu, mimi ni wakili, najielewa na ninajua pale niko na pale ninaenda, na ninajua maneno ya kujipanga kisiasa. Mwanyita. Lakini mtu akikuja aongee maneno yake, na mimi singeongea maneno yake, nimeongea kwa sababu niliona ni ungwana na ni haki nimupatie jibu. Mwanga pia. Mimi ni waziri wa ardhi. Leo hii ukiwa na shida ya ardhi, ukitaka sahihi, Niseme hutawekewa, lazima watu watauliza kwa sababu gani, na ni mimi nitajibu. Sasa kuna watu wanasema hiyo pesa yote ya kujenga nyumba ile mtu anatoka nyumba ile biatareria, hiyo yote ni mimi naweka sahihi pamoja na rais na principal secretary. Mundu wokire haha aramwĩrire atĩrĩrĩ, oi mũthoni witũ ai ndarĩ mũgambo, ndarĩ kĩ na mũgambo, atĩ nĩ mũhinyĩrĩrie. We okorwo ndũrĩ na mũgambo tondũ ndũrĩ thĩinĩ wa wabici, wewe kama huna sauti, mimi kama waziri siwezi kukubaliana na wewe. Mimi.
So mtazamaji, huyo ni Waziri Alice Wahome akizungumzia Rigathi Gachagua, na of course nimekuambia kwamba hiyo hao watu ambao unawaona pale wengi, hakuna kitu organic pale mtazamaji wangu. Hata ukiangalia tu unaona kwamba watu pale hakuna mtu ako na shughuli na maneno ambayo Alice Wahome anayazungumza. Probably pale kuna pesa sana iliweza kutumika na watu wamejitokeza pale kuweza kukula pesa, kwa sababu waliambiwa hata na Gachagua kwamba mkiona pesa msiache pesa, mjitokeze mkule pesa kabisa kabisa, mkule pesa kabisa. So watu wamejitokeza pale kwa wakati wa mobilization, hata ukikula 3,000, 5,000, 10,000 uko sawa, utaenda nyumbani ukiwa sawa, umekula pesa. Lakini sio kama ukae tu nyumbani bila pesa, kwa sababu hata ukienda usimame pale na unaona tu wanasimama tu, hakuna mtu ana shughuli. Wale watu wawili watatu ambao wako hapo mbele ambao pengine ndio walikuwa na mobilize hao watu wengine, ndio unasikia wanapiga piga kelele. Watu wawili watatu kwa kikundi ya watu zaidi ya 1,000, watu wawili watatu ndio wanazungumza hapo mbele, ndio wanapiga makofi, ndio wanashangilia. So nilikuambia kwamba hakuna vile mtu wa Mlima Kenya ataenda against Rigathi Gachagua na aweze kusamehewa na watu wa Mlima Kenya. Mtu yote hawa kina Wanjiku, hawa kina huyu mbunge wa Mathira, huyu MC, women rep wa Nyeri, huyo senator wa Nyeri, yani hao watu wote ambao wako against Rigathi Gachagua 2027 wahesabu asubuhi na mapema sana watakuwa wameenda nyumbani, mtazamaji wangu, kwa sababu Rigathi Gachagua sasa hii tukiongea tu ukweli wa mambo, Rigathi Gachagua ndio Mlima Kenya, na Mlima Kenya bila Rigathi Gachagua sio Mlima Kenya. Mlima Kenya sasa hivi iko chini ya Rigathi Gachagua kwa 100%. Mtu asikudanganye kwamba eti Rigathi Gachagua asikiki Mlima Kenya. Yaani Rigathi Gachagua yuko Mlima Kenya 100% kwa 100%. Ukitaka kupenya Mlima Kenya, either unataka kuwa MCA, MP, governor, senator, Mlima Kenya. Hiyo kaunti zote za Mlima Kenya, bila Rigathi Gachagua kusema wewe tosha, mtazamaji wangu, utaenda nyumbani asubuhi na mapema. Lakini hiyo ni maoni yangu tu. Ningependa sana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.